ACT Wazalendo tumefanya uchunguzi wa muda mrefu na haya ndio tuliobaini kwamba nini chanzo cha migogoro ndani ya taifa hili. Mosi, kutokuwepo kwa mpango bora wa matumizi ya ardhi ndani ya taifa hili. Ndio maana tumeona kwa muda mrefu wananchi wanaingia kwenye migogoro kati yao na serikali, wananchi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna mpango sahihi wa matumizi bora ya ardhi. Tunafahamu sheria imetenga kuna ardhi ile ya vijiji ambayo inaishia kwenye vijiji na mipaka yake ni vijijini na wasimamizi wako kule kwenye ngazi ya vijiji. Lakini kuna ardhi ya hifadhi. Hii ni ardhi ambayo inatengwa maalum kwa ajili labda ya hifadhi ya barabara, hifadhi za misitu, madini na yale matumizi muhimu yenye maslahi ya umma. Hiyo ni ardhi ya hifadhi. Lakini kuna ile ardhi ya ujumla ambayo ndo sasa unakuta humu kuna jengo halmashauri za miji, majiji, wilaya na kadhalika na kadhalika. Sasa serikali yetu kwa miaka yote hii haina mpango bora wa matumizi sahihi ya ardhi. Na matokeo yake tumeingia kwenye migogoro mingi sana ya ardhi katika taifa hili ambayo imepelekea hata wananchi kupoteza maisha. Sababu ya pili ni swala la uwekezaji. Hii ni moja ya sababu kubwa ya migogoro ya ardhi. Pamekuwa na dhana, nafikiri serikali inaamini au imekuwa na dhana inaamini kwamba sasa ardhi ni swala kama biashara, yani ardhi inatakiwa ilete faida badala ya ardhi kutumika na umma. Imekuwa kama dhana, wanaamini kwamba ardhi sasa ya hii ilete faida, na matokeo yake pameleta migongano mikubwa pale ambapo wameamua kuiwekeza ardhi kwa wawekezaji na kuwaondoa wananchi bila kufuata utaratibu, wananchi ambao wamekuwa maeneo hayo kwa miaka mingi. Kwa hiyo kwa dhana hii ya kutaka kupata faida kwenye ardhi ya wananchi imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wawekezaji na wananchi, lakini pia imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya serikali na wananchi wake, kwa maana ya hizo masuala ya hifadhi, sijui masuala ya hifadhi za maji, misitu na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo lingine ambalo ni chanzo kikubwa cha migogoro ndani ya taifa letu ni kuwepo kwa watendaji wa serikali ambao sio waadilifu. Ndugu wananchi, mnafahamu kwamba ardhi yetu ni mali ya umma ya wananchi. Ijapokuwa sheria imemkabidhi rais kama msimamizi wa ardhi na sio mwenye mali, msimamizi wa ardhi. Wananchi ndio wamiliki wa ardhi ya nchi hii. Sasa msimamizi huyu ana watendaji wake huko chini, ana mawaziri, ana makamishna wa ardhi, ana watendaji wa halmashauri za miji, vijiji. Hao wote ndio wanamsaidia yeye kusimamia masuala haya ya kumiliki, kugawa, kutatua migogoro ya ardhi. Sasa kwa muda mrefu pamekuwa pia na changamoto ya watendaji wetu huko chini ambao wamepewa dhamana ya kumsaidia huyo msimamizi mkuu masuala ya ardhi kutokuwa waadilifu. Wamekuwa wakigawa maeneo bila kufuata sheria, wamekuwa wakipokea rushwa kwa wananchi, baina ya wananchi. Kwa mfano kuna migogoro mingi ya wafugaji, ukienda huko chini utakuta chanzo kikubwa ni watendaji wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji wanachukua rushwa, wanaingiza wafugaji maeneo ya wakulima, na matokeo yake tumekuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa kutokana na hizo zana au hizo sababu kubwa tatu ambazo nimezitaja, kutokuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi, lakini pia masuala ya uwekezaji, pamekuwa na hiyo dhana kwamba ardhi sasa itunufaishe, ilete faida na sio kwa matumizi ya wananchi, lakini swala la watendaji kutokuwa waadilifu. Hivyo basi, kwa uchache nitataja migogoro michache ambayo siku za karibuni imeibuka, na mwisho nitakwenda kusema nini mapendekezo yetu kama chama cha siasa dhidi ya migogoro hii kwa taifa hili. Mimi binafsi tarehe 28 hapa Dar es Salaam pana migogoro mingi, hata kwenye vyombo vya habari unasikia, lakini tarehe 28 Septemba mwaka huu mimi na timu yangu nilibahatika kwenda kata ya Bunju ambapo mnafahamu pana kiwanda kule cha saruji kipo, na nilibahatika kukutana na wananchi wanatoka maeneo matatu, wakazi wa Chasimba, Chatembo na Chachui. Wananchi hao wamepata tishio la kuondolewa yale maeneo yao kwa sababu ya uwekezaji wa kiwanda cha saruji cha Twiga, Tanzania Portland Cement Company TPCC. Mgogoro huu una historia. Hichi kiwanda kwa kukumbushana, mwanzoni kabisa kilikuwa chini ya shirika la umma la saruji, Saruji Corporation, mpaka mwaka 2001 ambapo serikali ilibinafsisha kwa mwekezaji. Wakati serikali inaendesha hichi kiwanda, wananchi wa hawa wa Chasimba, Chatembo walikuwa wanaishi maeneo yao.
Na hapakuwa na shida yoyote. Shida ilianzia pale baada ya kubinafsisha kiwanda hicho kwa mwekezaji 2001. Pakaanza shida ya mwekezaji kutaka kuwaondoa wale wananchi. Pakawa na mgogoro wa muda mrefu mpaka mwaka 2015 ambapo serikali chini ya waziri kipindi hicho Lukuvi wa ardhi na wananchi wa kata ya Bunju ambao wanatoka hivyo maeneo matatu niliyoyataja, lakini pia na mwekezaji, kwa pamoja walikaa chini kukubaliana kumaliza mgogoro. Cha kusikitisha, kwenye makubaliano yale 2015 utekelezaji haukufanyika kwa sababu wananchi walikuwa na mambo matatu au mawili waliokubaliana na serikali na mwekezaji. Moja, wananchi walitakiwa walipe ada ya kulipia hati tu shilingi 100,000. Ndio makubaliano, wasiondoke, walipe shilingi 100,000 ya hati kwenye yale maeneo yao. Lakini pili, walikubaliana serikali isimamie swala la kuhakikisha wananchi wanapata hati, serikali isimamie. Lakini la tatu, mwekezaji aliwataka wananchi wa eneo hili waache kuchimba kokoto, waache kuchimba mchanga. Vile vile yeye atapeleka huduma zile za jamii kwa maana ya barabara, maji na umeme. Hayo ni makubaliano ambayo waliingia mwaka 2015 chini ya serikali ambapo Mheshimiwa Lukuvi alikuwa ni waziri. Makubaliano hayo hayakutekelezeka, yakakaa kimya mpaka mwaka huu mwezi wa tatu, waziri tena, mkuu wa mkoa na wengine wamerudi tena kata ya Bunju kuwatishia wananchi kuwaondoa. Na sababu za kuwaondoa, wanaita wananchi hawa ni wavamizi, kitu ambacho wananchi wa Chasimba, Chachui na Chatembo wanakipinga kwa sababu wao wamekuwepo kabla hata ya mwekezaji kuwepo maeneo yao, na yale waliokubaliana mwaka 2015 wametekeleza, lakini serikali haijatekeleza upande wake na mwekezaji hajatekeleza upande wake. Cha kushangaza, pamekuja na hoja kwamba wananchi hawa wanatakiwa walipie ardhi mita moja ya mraba shilingi 6419, kitu ambacho ni tofauti na makubaliano, na ndio sababu ya wananchi hawa kupinga kwamba haya yanayoletwa sasa hivi si tulipie mita moja ya mraba shilingi 6419 imetoka wapi? Makubaliano yetu kwa kulipa hati na wananchi wengi wamelipa ile hati ya shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa miezi 6 iliyopita pamekuwa na tishio la kuwaondoa, na Waziri Lukuvi amekuwa alifika Chasimba miezi 6 iliyopita akiwataka wananchi hao walipe fidia. Wananchi wa Chasimba, Chatembo na Chachui wanahoji hizi shilingi 6,000 za kulipia mita moja ya mraba zimetoka wapi? Lakini wao wametekeleza masuala ya kulipia shilingi 100,000 na mpaka sasa hivi wananchi wale hawana hati. Na wakati makubaliano yanaingia, wananchi wanakuambia walikuwa ni wananchi kama wanapata wananchi wafikao 20,000 na kitu katika lile eneo. Sasa leo mnataka kuwaondoa wananchi 20,000 kwa sababu ya kumdalalia tu mwekezaji, kwa sababu serikali ni mnufaika wa mwekezaji, kitu ambacho sio haki kwa wananchi wa Chasimba, Chatembo na Chachui. Lakini pia juzi juzi hapa mwezi huu wa 10 pia pamekuwa na mgogoro kama mna taarifa, Mbarali Mbeya. Tarehe 25 Oktoba, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula katika mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo la Ubaruku Mbarali alitangaza kuvifuta vijiji 5 na vitongoji 41. Hoja ya kuvifuta hivi vijiji ni ile ile niliyosema, migogoro dhidi ya serikali na wananchi. Hoja ni maeneo ya hifadhi, kwamba hili eneo linapita chini ya bonde la Usangu. Kwa hiyo hoja ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba wanatakiwa kuwaondoa wananchi pale kwa ajili ya kuhifadhi hayo maeneo ya bonde la Usangu kwa ajili ya kuhifadhi maji, vyanzo vya maji. Lakini ukiangalia historia, hao wananchi wako pale miaka mingi na wamekuwa wakiishi na ile hifadhi ipo. Sasa leo mnakuja kuwaondoa ni kitu ambacho kinasikitisha. Lakini sisi ACT Wazalendo hatujashangaa kwa sababu uamuzi huu wa Waziri Mabula wa Oktoba 25 ni mwendelezo wa utekelezaji wa tangazo la serikali namba 28 la mwaka 2008 ambalo msingi wake ulikuwa ni kupanua hifadhi ya Ruaha ili bonde la Usangu lijumuishwe ndani ya hifadhi ile ya Ruaha. Kwa hiyo tangazo lilitangaza kuvifuta vijiji 28. Vijiji 28 2008. Na tangazo hili lilipingwa na wadau mbalimbali wa maendeleo hapa nchini kwamba ni tangazo ambalo linakwenda kupeleka wananchi kwenye taharuki na migogoro ambayo haitaisha.
Sasa hivi vijiji vitano leo kufutiwa linajirudia, kwa sababu ni tangazo lilitoka toka 2008, leo limetaka vijiji 28 vifutwe na walikuwa wakiendelea kuvifuta, na hivi vitano, kwa hiyo ni marudio tu, sio kitu kipya toka 2008. Sasa hoja zinazoletwa ni kwamba kumepungua na kukauka kwa maji kwa mto Ruaha. Lakini sisi ACT Wazalendo tunaiambia serikali swala la kupungua maji kwenye mto Ruaha haliko Ruaha peke yake. Swala la maji kupungua kuongezeka linategemea na misimu na nyakati ya mvua. Sasa hivi mnajua nchi yetu iko kuna tatizo la maji na mito mingi imepungua maji, haijasababishwa na wananchi kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunaitaka serikali swala hili la Mbarali lichukuliwe hatua stahiki kwa karibu, na tutakuja kusema mapendekezo yetu mwishoni. Pamekuwa na migogoro hiyo hiyo ya ardhi Katavi. Kama mnafahamu, juzi tarehe 8 nafikiri wana viongozi wetu kutoka Katavi walifanya presi kuzungumzia Katavi. Mgogoro wa Katavi unasababishwa na kuwepo kwa viongozi ambao sio waadilifu, watendaji ambao sio waadilifu. Ndio chanzo cha mgogoro wa Katavi. Yako maeneo karibia matano, nitayataja kwa mataji. Kuna mgogoro wa Shanywe, Stalike, kuna mgogoro wa Kabage, kuna mgogoro wa Ugala, Msanda na Mirukwa. Haya yote chanzo chake kikubwa ni watendaji wasio waadilifu. Panaelezwa kwamba pamekuwa na migogoro ya ugawaji wa maeneo. Kuna maeneo ambayo wananchi wamekuwa wakiyaishi kwa muda mrefu, na baadaye watendaji wa serikali wakaomba wananchi maeneo yale waweze kupeleka miundombinu kwa maana ya labda shule, hospitali na barabara, wakalizia zikajengwa shule. Baada ya hizo shule kujengwa, changamoto zikaanzia hapo. Wananchi wakaanza kufukuzwa yale maeneo mdogo mdogo, na kwa bahati mbaya wananchi wale wazawa waliweza kuuza hayo maeneo kwa watu wengine toka maeneo mengine ya nchi. Kwa mfano, kuna Wasukuma ambao wameingia maeneo kadhaa kule Katavi wakanunua ardhi. Sasa kutokana na kuwepo kwa watendaji ambao si waadilifu, wenye viti wa Vyama cha Mapinduzi, watendaji wakatoa taarifa za uongo kwa viongozi wa serikali, wakamuongopea mkuu wa wilaya kuwaeleza yale maeneo kwamba wananchi wamevamia, haya maeneo ni ya TANAPA na nini. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akaagiza mazoezi yale ya kuuzia watu yafutwe na wananchi wale wanyang'anywe yale maeneo. Lakini mwisho wa siku cha kusababisha ni kwamba yale maeneo ambayo waliwanyang'anya wananchi sasa hivi wanagawana wenyewe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, watendaji wa serikali, na matokeo yake Katavi migogoro kumekucha na inapelekea mpaka mauaji. Wananchi wanavamiwa na polisi, wanazuiwa, wanapigwa. Kwa hiyo huo ni mgogoro mwingine kule Katavi. Lakini nimalizie kwa migogoro miwili mikubwa ya wakulima na wafugaji. Morogoro hapo ndo mama. Mnafahamu Kilombero yanayoendelea, hajaanza leo na hatujaona hatua stahiki zinachukuliwa kumaliza mgogoro wa wakulima na wafugaji Morogoro. Mwezi huu Oktoba kama mnafahamu pia mgogoro kati ya wakulima na wafugaji katika kijiji cha Ikwambi wilaya ya Kilombero. Mapigano yalisababisha vifo, kuna taarifa za vifo yale mapigano ya Morogoro, na hiyo yote inatokana na kwamba kutokuwepo kwa mipango au mpango bora wa matumizi ardhi. Hawa wafugaji wanaondolewa maeneo yao ya ufugaji kwa sababu hizo za hifadhi, za misitu, sijui za madini, za nini. Lakini serikali haijawa na mkakati wa kupanga maeneo ya ufugaji. Mwisho wa siku wananchi wanatoka au wafugaji wanaenda kwenye maeneo ambao wakulima wapo. Wakifika wanavamia maeneo, wanafugia mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima. Wanafugia mifugo yao kwenye vyanzo vya maji ambavyo wananchi wanavitumia. Kwa hiyo hili nalo ni changamoto kubwa sana. Upo mgogoro wa ardhi Kilwa kati ya wakulima na wafugaji. Mwaka huu mwezi Julai, katibu wetu mkuu wa chama alifanya ziara Kilwa. Akatembelea kata 10. Na kila kata aliyokuwa akifika pana mgogoro wa ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Kihistoria, ukiangalia historia ya Kilwa, Kilwa historia yake tangu uhuru inakaliwa na wakulima na ufugaji wa kawaida tu. Lakini toka miaka ya 2012 pamekuwa na ongezeko kubwa sana la wafugaji. Na wale ambao mnapata bahati ya kusafiri kwenda huko kusini, mnaweza mkawa mnakutana na mifugo mingi barabarani. Wamasai usiku wanasafirisha, Wamang'ati wanasafirisha mifugo. Kwa hiyo pamekuwa na ongezeko kubwa sana la wafugaji katika wilaya ya Kilwa.
Lakini chanzo nacho ni watendaji wasio waadilifu. Wanapokea makundi ya wafugaji, hawawapi taratibu, hawawaonyeshi wapi wanakwenda kulishia mifugo yako. Matokeo yake wafugaji wanaenda kulisha kwenye mipunga, kwenye mashamba ya wananchi wa Kilwa. Na matokeo yake pameingia mapigano kati ya wananchi wa Kilwa na wafugaji wa maeneo yale. Nini mapendekezo ya chama chetu cha ACT Wazalendo kwa serikali? Mosi, serikali iharakishe na kukamilisha zoezi la kupima, kurasimisha na kumilikisha ardhi kwa wananchi kuepusha migongano na mivutano. Pili, mamlaka za halmashauri zijengewe uwezo stahiki na kuwezeshwa ipasavyo ili ziweze kushughulikia migogoro ya ardhi upesi kwa ufanisi, pamoja na kuhakikisha ardhi inapimwa na kurasimishwa kwa wananchi. Tatu, vile vile mabaraza ya ardhi, pana mabaraza ya ardhi mengi sana huko vijijini, kata, yaimarishwe, yawekewe watu wenye uwezo, yaweze kusimamiwa na kujengewa uwezo ili yaweze kushughulikia changamoto kubwa na kutatua matatizo mengi ya migogoro huko chini. Kwa sababu huko chini mabaraza ya ardhi yana wajumbe lakini hawana uwezo. Na matokeo yake migogoro inaendelea kukua kila siku, wanaiacha vipolo, hawaitatui, mwisho wa siku wananchi wanafika paka kwenye mapigano. Lakini nne, serikali inapoamua kubadili matumizi ya ardhi, basi wananchi washirikishwe na waweze kupata stahiki zao. Kuna maeneo serikali imeamua kubadilisha matumizi, kupeleka kutoka kwenye ardhi ya kijiji kupeleka kwenye ardhi ya hifadhi. Basi kabla ya kuwaondoa wananchi ambao wameishi zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40, muwashirikishe. Msije mkawafanyia kama mlichokifanya Ngorongoro. Kwa hiyo muwashirikishe wananchi na waweze kupata stahiki zao, na pia wapewe maeneo mengine mbadala ya kuishi. Sio mnawatoa wananchi Arusha mnawapeleka Handeni, alafu mkifika Handeni wananchi wa Handeni nao tena wanaanza kuhamishwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali inapofanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi, wananchi wawashirikishe wa maeneo husika. Lakini tano, serikali iimarishe mifumo ya kilimo cha umwagiliaji wa kisasa. Na hizi hoja za kwamba wakulima walioko katika maeneo ya mabonde wanaharibu vyanzo vya maji. Sita, serikali isitishe zoezi la kuhamisha wananchi. Serikali isitishe zoezi la kuhamisha wananchi katika maeneo yao kwa sababu za uwekezaji, kwa sababu za hifadhi, sijui kwa sababu zote zile. Na badala yake serikali ikae chini na wananchi kuona namna bora ya kutatua changamoto hiyo. Saba, serikali isimamie makubaliano na itekeleze makubaliano yote wanayoingia kati yao na wawekezaji na wananchi pale ambapo pana migogoro. Kwa sababu pamekuwa na makubaliano kadhaa, lakini serikali haisimamii wala kutekeleza wajibu wake ipasavyo, na matokeo yake miendelezo ya migogoro, unakuta mgogoro una miaka 15. Halafu unajiuliza hii nchi tuna viongozi au hatuna viongozi? Mgogoro unakuwaje wa miaka 15? Serikali ipo na inachukua kodi kwa wakulima, inachukua kodi kwa wananchi. Halafu migogoro ipo, watu wanafika mpaka wanauana, serikali iko kimya, haichukui hatua. Kwa hiyo tunaitaka serikali isimamie na kutekeleza makubaliano yoyote yanayofanyika baina ya serikali, wawekezaji na wananchi, ili kuwaacha wananchi wa taifa hili salama. Nane, serikali na ya mwisho, serikali ichukue hatua kali za kisheria dhidi ya watendaji wake